Nchi saba zenye hela ambazo ni dhaifu sana katika bara la Afrika mwaka 2020-21. Hela kama zinavyojulikana ni moja ya vitambulisho vya nchi na inaonyesha kwamba uchumi wa nchi upoje, kama nchi uchumi wake ni mzuri au uchumi wake ni wa kuyumba, uchumi wake ni mdogo. Kulingana na ripoti iliyokuja kwamba nchi saba ambazo hela zake ni dhaifu sana, namba moja ni Sierra Leone. Kulingana na jarida linaloweza kuelezea pesa ambazo zinakuwa ni dhaifu, lowest currency, namba moja ni Sierra Leone ambayo ukichukua dola 1 ukichange ni sawa na unapata na 9799.40 kwa hela za Sierra Leone. Namba mbili ni Guinea. Guinea franc imeshikilia namba mbili, ikiwemo inashika namba mbili katika nchi zenye hela ambazo ni weak sana barani Afrika. Namba tatu ni Madagascar Ariary. Hii ni hela ya Madagascar. Ilikuja kuvuma sana wakati wa kipindi cha corona. Hela hii ilikuja watu wengi kuweza kuijua na kuiona jinsi gani hela hii ilivyo dhaifu. Namba nne ni Uganda shilling. Hela ya Uganda inajulikana tangu zamani na kipindi kirefu kilichopita. Watu wa Uganda waliokuwa wakichukua hela kujaza mamikokoteni na kwenda kununua mkate kama sio pipi. Basi Uganda imeweza kushika namba tatu. Namba nne. Namba tano ni Tanzania shilling. Tanzania inajulikana kwa umaarufu wake kwa ajili ya mlima Kilimanjaro. Tanzania iliweza kujipatia uhuru wake mwaka 1964. Wananchi wake wamekuwa wakiishi chini ya dola 1 kwa siku, ambaye ukichukua dola 1 ukichange kwa hela ya Tanzania unapata 2318.03. Tanzania ni nchi ambayo inasifika sana kwa kuweza kuwa na vivutio vingi vya utalii. Namba sita ni Burundi franc. Burundi, kulingana na vita vya Wahutu na Watutsi walikuwepo huko Burundi ambao walikuwa wakipigana, imesababisha hela ya Burundi kuweza kushuka kwa kiasi kikubwa na kuweza kusababisha hela ya Burundi kuchenchiwa dola 1 kupewa 1926 ya Burundi franc. Kwa hiyo ikashika namba sita. Namba saba ni Congolese franc. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na pia inajulikana kuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe mara kwa mara kama vikosi M23, Boko Haram ambazo zimekuwa zikipigana huko Kongo, ikasababisha nayo hela yao kuweza kushuka thamani kama nchi zingine zilivyo za Kiafrika. Basi usisahau kufuatilia makala yetu, tunaweza tena kuupload nchi saba za Afrika ambazo hela zao zina nguvu sana kuliko hasa baadhi ya mabara Ulaya. Asanteni kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.